Ya kuzungumzia Mashia, na tumefika katika kipengele cha kuona ni namna gani Mashia Ithnai Ashari kitabu vyao alaihi Sallallahu alaihi wasallam, kama vile ile hadithi riwaya waeleza Mashia katika kitabu chao cha Tafsiri al-Quran al-Burhan na kitabu kingine katika miongoni mwa vitabu vyao Bihar Anwar na vinginevyo, kitabu vilivyoonyesha ambavyo Ali bin Abi Talib kwamba ni mtu ambaye ni mtovu wa adabu, hana heshima, hamuheshimu mke wa Mtume, bali wamemuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib ni mtu ambaye ana tabia mbaya, tabia chafu. Tumeona katika riwaya zile ambazo zinamhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Ali anakuja kukaa katikati ya mapaja ya mama Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni riwaya ambazo pia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu zilimgusa kuonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye hana adabu, hana heshima. Lakini leo vile vile tutaziangalia riwaya nyingine, riwaya ambazo wanazieleza katika vitabu vyao kama kitabu Biharu al-Anwar mjeledi wa 4 kurasa 303. Kitabu hichi ni moja kati ya vitabu vikubwa sana ambavyo Mashia wanavitegemea katika kundi lao, katika misimamo yao. Ni vitabu tegemezi. Wameeleza riwaya ambayo inatoka kwa Abi Abdillah ambaye ni Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Huyu ndiyo Ahlul Bait ambaye aliyokosa bahati kwa hawa watu, kwa sababu riwaya nyingi wanazizusha zimepokelewa na huyu Abi Abdillah ambaye anaitwa Jaafar bin Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, kitukuu cha Ali bin Abi Talib. Huyu ndo wamemsingizia riwaya nyingi sana, wamemsingizia hadithi nyingi sana, na ndio maana mwenyewe alisema kwamba lau ingelikuwa katika hao Mashia nitapata watu watatu tu ambao ni waadilifu wa kufikisha maneno kama yalivyo, basi mimi nisingeficha maneno yangu kwao, nisingeyaficha maneno yangu kwao, ningeyasema. Lakini ni kwamba ni watu ambao ni wenye kubadilisha maneno, ni wenye kupindisha pindisha maneno, ni wenye kugeuza geuza maneno, kwa sababu ndiyo asili ya Mayahudi. Mayahudi katika miongoni mwa taratibu zao ni kubadilisha maneno na kuyaweka sio kwa sehemu yake. Na Ushia mwanzilishi wake ni Myahudi ambaye ni Abdullah bin Saba al-Yahudi, kama tulivyoona mwanzoni mwa kalima yetu. Sasa wamemzushia huyu Abi Abdillahi Jaafar bin Muhammad kwamba yeye anaeleza kwamba utiya Umaru bimra'atin, wakati wa utawala wa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kwamba aliletewa mwanamke na huyo mwanamke qad ta'allaqat bi rajul min al-ansar, kwamba ni mwanamke ambaye anamtongoza au anamtaka kimapenzi mtu mmoja katika miongoni mwa watu wa Ansar, manake watu wa Madina. Kanat tahawahu, huyu mwanamke alikuwa akimpenda huyu kijana, akimtongoza, akimtaka kimapenzi. Kwamba huyu mwanamke alichokifanya, fa akhadhati baydatan, huyu mwanamke akachukua yai, Akalibanja, wasabbat albayad ala thiyabiha, lile yai lina ule ute mweupe ule ambao unaendana kufanana na mbegu za uzazi za mwanaume. Basi kwamba ule ute ule mwanamke yule akauweka katika nguo zake, wa baina fakhadhaiha, na akaweka katikati ya mapaja yake, akaweka baina ya mapaja yake. Riwaya yenyewe ni ya uongo. Kisha akasema faqama Aliyu, Ali bin Abi Talib akasimama. Hapa ndio pa mahali shahid, ndio mahala panapolengwa kwamba Ali bin Abi Talib baada mwanamke huyu kuletwa kwa Umar bin Khattab kuja kuhukumiwa kwa jinsi ya tabia zake na mambo yake jinsi yalivyo, mwanamke huyu alichukua yai akalibanja, akachukua ule ute mweupe akaweka kwenye nguo zake na kati ya mapaja yake. Ali bin Abi Talib fanadhara baina fakhadhaiha, Ali bin Abi Talib akamwangalia kwenye mapaja yake yule mwanamke, akampekua akamwangalia kwenye mapaja yake, fatahamaha, akamtuhumu kwamba huyu amezini. Huyu ni Ali bin Abi Talib, ni moja katika Ahlul Bait wakubwa, kwa sababu Ahlul Bait wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio shina, alafu yanakuja matawi yake ni na Ali bin Abi Talib, mtu bora, mtu mtukufu, mtu ambaye alielelewa katika malezi ya imani na misingi ya dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlea Ali bin Abi Talib kiimani, kimisingi ya dini. Akamwambia, ya Ali, lakal ula wa alayka thani, akimtahadharisha Ali bin Abi Talib kuangalia angalia wanawake. Akamwambia, ikitokea umeangalia bila kutarajia, watakuwa jicho uliondoe, lakini ukiendelea kuangalia ujue unapata dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamlea Ali bin Abi Talib katika misingi ya adabu na heshima. Sasa leo hii Mashia wamenukuu riwaya kutoka kwa Abi Abdullah Jaafar bin Muhammad, kitukuu cha Mtume, kwamba yeye anaeleza kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaeleza kwamba wakati wa utawala wa Umar aliletwa mwanamke pale kikesi. Sasa Umar, Ali bin Abi Talib akaenda akamchungulia ule mwanamke katika mapaja yake, akaona ule ute wa ile yai. Basi Ali bin Abi Talib akamtuhumu ule mwanamke kwamba huyu amezini. Ali ambaye ni baharul ilm, ni bahari ya elimu, ni moja katika wanaochuoni wa kisahaba ambaye anajua hukumu ya kumwambia mtu ni mzinifu, kwamba mtu amezini lazima amue watu wanne ambao mmeshuhudia hicho kitendo kikifanyika. Anajua hilo. Na ikiwa ni mtu mmoja tu kaja akasema kwamba huyu amezini, atakiwa mtu huyo, ikiwa si mke, ikiwa ni sio mume kumwambia mkewe, atakiwa ale viboko 80. Yaani akienda mtu mmoja kwenye mahakama akasema bwana fulani ni amezini, nimemuona, atakiwa ale viboko 80 kwa kupeleka hiyo habari, kwa sababu atakiwa hii habari ipelekwe na watu wanne waadilifu. Sasa inawezekanaje huyu Ali bin Abi Talib akose adabu na heshima na mafunzo sahihi ya dini, amtuhumu mwanamke kwamba huyu amezini, eti kwa kuona tu, kwa kuona vitu ambavyo ni vyenye kuashiriana na mbegu za kiume, tena ameziona kwenye mapaja ya ule mwanamke, kwa maana ya kwamba amemfungua nguo akamwangalia. Ama huyo mwanamke alikuja alikuwa akiwa uchi, kwa hiyo sasa ndo akaona ile athari ya ule ute wa yai kwenye mapaja ya mwanamke huyo, kwa maana kwamba amemfunua akamwangalia, akaona kwenye mapaja yake kuna ule ute, akamwambia huyu mzinifu, amezini. Wa nahnu natasaalu, na sisi tunajiuliza jamani, katika imani, wenye mapenzi na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajiuliza hali yandhuru amirul mu'minina baina fakhdhai imra'atin ajnabiyya? Hivi Ali bin Abi Talib Amekosa dini vipi kiasi ambacho kwamba amchungulie aangalie kwenye mapaja ya mwanamke ambaye ni ajnabia? Inawezekanaje? Wa hali yaqilu, na je, inawezekana kwamba huyu Abi Abdillahi Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib anukuu riwaya hii, alete maneno kama haya, aseme kwamba Ali alifanya hivi? Lakini ni ule mwendelezo wa Mashia juu ya madai yao ya uongo ya kudai kwamba wao wana mapenzi na Ahlul Bait. Hawana mapenzi yoyote, wasingekuwa wanawafedhehesha hivi katika umma. Hapo itakuwa wamemfedhehesha Ali bin Abi Talib kwa kiasi gani, kwamba huyu Ali bin Abi Talib hashahu, hana heshima, hana adabu, tabia zake mbovu, muhuni. Anaangalia mapaja ya wanawake mpaka akaona kwamba huyu mwanamke kwa athari hii huyu amefanya zinaa. Kisha wamemtuhumu upungufu wa adabu za kidini kwamba amemtuhumu mwanamke juu ya uzinifu, wakati aya Qur'an inatueleza kwamba lazima waje watu wanne walioona kitendo kifanyika, akija mtu mmoja ale viboko 80. Hii ni kuonyesha namna gani Mashia Ithna Asharia walivyokuwa ni maadui wa umma huu wa Kiislamu, kwa Waislamu, kwa Ahlul Bait na kwa masahaba. Na kama ikiwa kuna mshia ambaye anajiamini, tunatoa challenge aje ayapinge haya maneno, aseme hamna hayo maneno, mmeyazusha kwenye hicho kitabu Biharu Anwar, hakuna riwaya hiyo, hiyo riwaya mmeizusha. Mtueleze kwamba hii riwaya sio ya kweli na haipo katika kitabu cha Biharu Anwar cha kumtuhumu Ali bin Abi Talib kwamba ni mtovu wa adabu, hana heshima, hana dini, ambaye huyu ni Ahlul Bait. Lakini Mashia kutukana masahaba, kuwatukana Ahlul Bait ndiyo dini yao, yani ndiyo misingi ya dini yao, misingi ambayo aliyoisimika nani? Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kuna riwaya nyingine imeelezwa pia katika miongoni mwa riwaya ambayo inapatikana katika Bihar Anwar ukurasa wa 293, wanaeleza kwamba huyo huyo Jaafar ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib anaeleza riwaya vile vile kwamba qamat imra'atun shani'atun ila amiri al-mu'minin wa huwa ala al-minbar. Kwa kuzusha Mashia wanasema kwamba siku moja alisimama mwanamke shania, mwanamke muovu, mtovu wa adabu, hana heshima, alisimama msikitini kumwelekea Ali bin Abi Talib, wa huwa, na hali ya kuwa huyo Ali bin Abi Talib ala al-minbar, yuko juu ya mimbari anahutubu. Mwanamke huyo akasimama akasema, faqalat, akasema hadha qatil ahibba, kwamba huyo mwanamke akamwashiria Ali bin Abi Talib kumwambia wewe ni muuaji wa vipenzi. Fanadhara ilaiha Ali bin Abi Talib akamtazama huyu mwanamke akamwangalia, waqala laha, akamwambia hivi. Hapa ndio mahalu shahid, ya saflaa, ewe mwanamke mpumbavu, mwanamke ambaye ni mpumbavu, mkorofi, huna haya, huna aibu, huna adabu. Ndio maana ya maneno kwamba ya saflaa, ewe mwanamke mpumbavu, huna adabu, huna aibu, mwanamke ambaye kwamba wewe adabu huna, mwanamke mkorofi. Ya jaria, ewe mwanamke muovu. Ya badhia, ewe mwanamke mchafu. Mudhakkara, jike dume wewe. Yallati la tahidhu kama tahidhu nisa, ewe ambaye hupati hedhi kama anavyopata wanawake wewe. Yallati ala haniha shay'un baina baini madla, wewe mwanamke ambaye kwamba kuna vitu vinakuning'inia wewe.
Haya ni maneno machafu, ni maneno machafu, maneno mabaya kabisa ya kumwambia mtu kwamba mwanamke mpumbavu, mkorofi, huna adabu, huna haya mwanamke wewe, mwanamke muovu, mchafu kabisa, jike dume, mwanamke ambaye wewe hupati hedhi kama wanawake wengine, mwanamke ambaye wewe kuna vitu vinakuning'inia wewe. Haya ni maneno ambayo hayatoki kwa mtu ambaye mtu bora na mtu mwema kama vile Ali bin Abi Talib. Lakini wameileta hii riwaya maana yake kumfedhehesha, kumtangaza Ali bin Abi Talib kwamba ni mtu ambaye ana mdomo mchafu. Hawa mashia ambao wanadai kwamba wanawapenda Ahlul Bait, wanawatetea, wanawakingia, wanakingia kifua, leo wanamtangaza Ali bin Abi Talib kwamba ni mtu mwenye mdomo mchafu, mtu mwenye mdomo wa matusi, mtu ambaye hajizuii. Wakati Allah anasema waqulu billati hiya ahsan, kama aya ilivyosema, semeni yale ambayo kwamba ni mazuri, waqulu qawlan sadida, semeni maneno ya sawa. Allah ameeleza kwenye Qur'an maneno mengi sana, ameeleza mafundisho mengi ambayo Ali bin Abi Talib anayefahamu kwamba Allah anaeleza katika Qur'ani, semeni yale yaliyokuwa mazuri. Bali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza almuslim man salima almuslimuna bilisani, Muislamu ule wa kweli ni yule ambaye Waislamu wanapata amani kwa ulimi wake. Sasa huyu wa Mashia wanamtangaza Ali bin Abi Talib kwamba hana ulimi mzuri, ana ulimi mchafu wa kutoa maneno ya hovyo. Ndio hapa mtunzi wa kitabu hiki akasema, fahali yatalaffadhu amirul mu'minin bimithli hadha alkalam albadhi, hivi kweli Ali bin Abi Talib atoe maneno haya machafu? Hal yukhatibu imra'ata biqawlihi, hivi kweli Ali bin Abi Talib amsemeshe mwanamke hata kama mwanamke huyo amekosea, ndio amsemeshe kwa lugha hii? Kweli inawezekana hii? Na kweli je, huyu mwenyewe rawi ambaye ni Abi Abdullah Jaafar ibn Muhammad, hivi ni kweli awe amenukuu maneno haya? Lakini huyu bwana ni kama vile Imamu Shafi'i, katika maimamu waliokosa bahati ni Imamu Shafi'i, husingiziwa kile na bid'a. Bid'a nyingi sana zilizopo utakuta sisi bwana Mashafi. Kwa hiyo wanaegemea kule kwenye kwamba wao ni Mashafi, basi kila kitu Imamu Shafi. La, vingi Imamu Shafi kavipinga na wala havijui na kavikemea na wanavifanya. Ukisoma katika vitabu vya Kishafii kuna mambo mengi yanakatazwa, mambo ya matanga, mambo ya nini. Hao hao wenye kudai ni madhehebu ya Kishafii ndio wanaweka matanga, wakapika na watu wakala. Kwa hiyo Abi Abdullah Jaafar bin Muhammad bin Ali bin Hussein bin Muhammad, huyu hana bahati kabisa kwa Mashia. Ndiyo, yani ndiyo kapu la uongo na uzandiki unapitia hapa. Na huyu Abi Abdullah Jaafar bin Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ametakasika na hayo, ametakasika na hayo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo hawa mashia wanavyowafedhehesha Ahlul Bait, wanavyowavunjia heshima na wanavyowatangaza katika umma waonekane kwamba ni watu design gani, kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa hajizuii mdomo wake, yanayojia ndio yanayotoka. La, wakati wa inna alaykum la hafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, katika watu waliolelewa kiimani na mtume mwenyewe ni Ali bin Abi Talib, na ni katika watu bora, katika watu watukufu ambao Allah ametangaza ndani ya Qur'an, liyutahhira ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira. Lakini wanasingiziwa maneno kama haya machafu mabaya ambayo inasemekana kwamba eti Ali bin Abi Talib ameyasema, na akiwa haya maneno sio kweli, hapa twayasingizia, basi atokee mshia yoyote ambaye anajiamini ayapinge haya maneno, aseme kwamba sio kweli, riwaya hiyo hakuna.
Hakuna atakayesema hivyo. Kwa hiyo hizi ni riwaya mbili ambazo zinazoonyesha namna gani Mashia wanavyowafedhehesha Ahlul Bait na kuwatangaza kwamba ni sio watu wazuri, ni watu waovu, ni watu ambao hawana adabu na hawana heshima. Na hakika sisi tunamshuhudisha Allah kwamba hawa watu wako mbali kabisa na haya ambayo kwamba Mashia wanayowasifu nayo Ahlul Bait, wako mbali. Tunasimama mpaka kesho mbele ya Allah kwamba sisi ni mashahidi kwamba hawa watu na haya wanayowasema wako mbali nayo. Nasallallahu tawfiqa wa salama wa la hawla quwwata illa billah wa salam.